Hello, habari kutoka mtandao wa Makazi. Kwa jina naitwa Mr. Gama na leo tunaletea nyumba yetu ambayo ni contemporary style building, nyumba ambayo ya kisasa, nyumba yenye ID number 19470. Hii nyumba ina jumla ya vyumba viwili vya kulala, inatumia jumla ya tofali 3144 kwenye kuta na tofali 1166 kwenye foundation. Na pia sasa hii nyumba ni nyumba ambayo haitumii bati, ni nyumba ambayo imepigwa zege hapo kwa juu kama unavyokuja kuona hapo. Hii nyumba katika ujenzi ni nyumba ya gharama za juu. Kuja kuangalia nyumba ambayo hata vifaa vyake ni vifaa ambavyo expensive. Kwa hiyo ni nyumba ambayo ni gharama za juu. Sasa ukija kuangalia kwa muonekano wa hii nyumba, ukija kuona ni nyumba ambayo nzuri ya kupendeza. Kama kuja kuona pande tofauti tofauti, ni box style building, nyumba ya kisasa. Kwa hiyo sasa kama unataka ufanikishe ujenzi wa nyumba nzuri kama hii, tafuta fundi mzuri ili akujengee nyumba ambayo ina muonekano wa kufanana na hii nyumba yetu hapo ambayo imedesigniwa na Ramani Nzuri TZ. Hii nyumba ni nyumba ambayo kwa familia moja na pia sio nyumba ya ghorofa. Sasa moja kwa moja tuje tuangalie ramani ya ndani ya hii nyumba imekaa. Sasa kama tulivyokuja kuona hapo, kwa upande wa mbele kuna sehemu hii hapa ya kwa ajili ya parking ya gari, na baada ya sehemu ya parking ya gari kuna kama kiveranda kidogo hapa ambacho sasa kina entrance ya kuingia ndani, ambako kuingia moja kwa moja kwenye sebule. Hii ni sehemu ya sebule, hii sehemu unaona ni sebule. Then kuna dining room hapa, kuna sehemu ya jiko, kuna chumba ambacho ni chumba pamoja na choo chake, na pia kuna public toilet na kuna chumba na choo chake. Kwa hiyo ni ramani ambayo iko very simple, nyumba nzuri, ramani iko very simple. Kwa hiyo unaweza ukafanikisha ujenzi wa hii nyumba yako kupitia sisi Makazi, tukafanya basi ukatimiza ndoto yako ya kuwa na nyumba ya kisasa kama unavyokuja kuiona hiyo nyumba. Sasa tukija kuangalia kwenye information za eneo, hii nyumba floor coverage yake ni takriban square mita 131 ambayo ina urefu wa mita 12.9 na minimum plot length, yani eneo la kiwanja la kujengea nyumba kwa urefu ni eneo ambalo halipungui mita 17.4, na minimum plot size, yani eneo sasa ambalo la kiwanja kujengea nyumba ni eneo ambalo la square mita 327, na kwa upande wa upana nyumba inachukua eneo la upana wa mita 11.2, na eneo sasa la kiwanja inabidi kiwe kiwanja cha upana wa mita 15.7. Lakini sasa kwa eneo ambalo ni kubwa lenye nafasi, nyumba inachukua eneo la square mita 524. Sasa tukija kuangalia hapa kuna house technical data, tuna various information kuhusu nyumba yetu. Kama tulivyosema ni eneo ambalo ni nyumba ya kwa familia moja, yani single unit, ambayo sasa ina jumla ya vyumba viwili na kila chumba basi kiko pamoja na choo chake. Sasa kuja kuangalia kwenye makisio ya gharama kwenye upande wa foundation, hii nyumba inakosa takriban dola za Kimarekani 4877. Kwenye upande wa kuta inakosa dola za Kimarekani 3178, na kwenye upande wa zege sasa inakosa dola za Kimarekani 3202, na kwenye upande wa roofing sasa inakosa dola za Kimarekani 4784. Kwa hiyo hizo ni gharama ambazo ukija kuangalia kwa toto ni sawa na pesa za Kitanzania takribani milioni 37, ambao sasa ukiconvert hiyo pesa kutoka na currency tofauti, let's say kwa United States dollar ni sawa na dola 16,000. Sasa moja kwa moja tuje tuangalie estimations la vitu vingine kama loan. Kama unataka ujenge nyumba kwa njia ya loan, basi kama unataka uchukue loan ya miaka 5 kwa interest rate ya 13%, basi wewe kama mfanyakazi unatakiwa uwe na mshahara usiopungua 2,400,000 ambao utakata shilingi 827,000 kila mwezi ili kumaliza mkopo wako ambao umechukua kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Na pia kwa hiyo ambaye anataka nifanyie investment, kwa mfano labda unataka uchukue kuku wako wa mayai ili ufuge upate hela kujengea nyumba yako ndani ya misimu mitatu, basi inabidi uwe na kuku ambao apungui 6,829, na kwa kila kuku basi ukipata faida ya shilingi 2,319 kila msimu, basi unaweza kutosha basi kupata pesa ya ku finance ujenzi wa hii nyumba yetu hapo. Kwa hiyo kama utakuwa umeipenda hii nyumba, sisi kama Makazi tunatoa msaada sasa huduma yetu ya usimamizi wa nyumba kupitia makisio ya gharama pamoja na ramani na gharama za vifaa. Na hii huduma itakuwezesha wewe basi kujua basi ni gharama gani za kutosha kupata nyumba yako, yani kufanikisha ujenzi wa nyumba yako.
Na pia itakufaa basi kwenye upande wa ramani kupata nyumba ambayo ina muonekano mzuri kama unavyokuja kuiona hapo. Utalipia hii huduma yetu kwa kiasi ambacho unakiona hapa kwa hii nyumba ndani ya masaa 24 tu, basi tutakutumia full documents kwa njia ya WhatsApp au email, na unaweza kufanya malipo kwa njia tofauti tofauti, Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa huko Tanzania. Nje ya Tanzania unaweza kutumia Mastercard, American Express, Visa. Na kwa msaada zaidi basi uwasiliane na sisi Makazi kupitia namba zetu za simu hapo chini ili tukupe msaada wa moja kwa moja na uweze kuwasiliana na sisi moja kwa moja ili upate taarifa zaidi. Sasa tunakuomba utembelee katika website yetu ya Makazi ili upate information tofauti tofauti kuhusu nyumba nyingine ambazo tunazo Makazi, na pia usisahau kusubscribe account yetu ya YouTube kwa ajili ya updates zaidi kutoka kwetu. Karibu sana.